Mtazamaji wa Costa TV, na mimi ni Emmanuel Fanuel ambaye nakupatiaga habari kemkem za kimichezo pamoja na habari zinginezo zozote zile zinazotokea katika dunia hii ya kwetu sisi. Na siku ya leo nimekuandalia nini? Kabla sijakupeleka kwenye nilichokuandalia, nikwambie tu kama una mwanafunzi, kama wewe ni mwanafunzi pia unashauriwa uende ukasome shule ya Ben Hubert Secondary School, shule ambayo iko Kivule Matembele ya Pili jijini Dar es Salaam, huko wilaya ya Ilala. Uende ukasome elimu yako ya sekondari. Hawa jamaa ni wabobezi na wana walimu makonki sana katika kufundisha hasa elimu hiyo, kwani wenyewe wanatoa elimu kwa lugha ya Kifaransa, Kichina pamoja na lugha ya Kiingereza. Sasa twende kwenye habari yenyewe sasa ambayo nimekuandalia. Mambo vipi kwanza? Nikwambie kwamba siku ya leo nimekuandalia habari nzito kweli kweli ambayo inaihusu klabu ya Young Africans. Young Africa imefanya makubwa sana katika michezo yake saba. Wanakwambia kwamba mpaka sasa Young Africa wameshinda mechi saba mfululizo za ligi, wamefunga magoli 12. Japo Prince Mpumelelo Dube katika haya magoli 12 yeye hajahusika hata kwenye goli moja. Ila wana clean sheet saba Young Africa mfululizo. Jana wamefikisha ama juzi ile walifikisha unbeaten ya 17 kwenye ligi, kwani mara ya mwisho wamepoteza tarehe 17 mwezi wa 3 2024 dhidi ya Azam FC. Ratiba yao ya mechi mbili zijazo, Oktoba 30 Yanga acheza na Singida Black Star, wababe hao kabisa. Mechi itakuwa mechi tamu sana, ila Yanga atakuwa ni mwenyeji, Singida Black Star akiwa mgeni. Novemba 2 Young Africa anategemea kwenda kuminyana na wababe Azam FC ambao tarehe 3 March tarehe 3 mwezi wa 10, tarehe 17 mwezi wa 3 2024 Yanga aliangusha pointi kwa jamaa. So ni time nyingine ambayo Azam wanaenda kumuuliza da Young Africa, wewe ni kibonde wangu, utaangusha tena pointi kwangu? Tusubiri tuone katika mechi hiyo. Ni kwa nini da Young Africa hawapotezi mechi ovyo ovyo? Wengi wanajiuliza kwa nini Yanga waruhusu magoli. Ni vizuri sana. Ngoja nikujibu kwa fakti sasa. Kwenye timu ambayo ina Mudathir Yahya, box to box midfielder, una Pacome, una Max, una Azizi Ki, una Mzize ambao wote wanapenda kila wanapokimbia na wakimbie kila mahali pa uwanja. Una mchezaji kama Clatous Chota Chama, mwamba ambaye yeye anakuwa na akili ya utulivu katika eneo la ushambuliaji. Unahitaji mchezaji mmoja mwenye akili kubwa na nidhamu kubwa sana wakati wenzie wote wakikimbia kila eneo, yeye atabaki kusimama kama spareman au watchman atakayesogea kwenye magap wanaachia magap ambao timu pinzani wanaacha. So Yanga ikiwa na Mudathiri pamoja na kina Pacome pamoja na Max ni timu ambayo inaonekana kama inakuwa bora zaidi. Kuna watu watajiuliza kwa nini Mudathiri haya anakuwa si bora katika timu ya taifa kama anavyomtazama. Ni kwa vile muda anakutana na watu ambao wako bora na wanaocheza mpira sawa, yani mpira unaoendana. Sasa hasara ya kuwa na wachezaji wanaokimbia kila pahala ni kuwa kuna muda wanaacha nafasi ambayo ukiwa mzuri kwenye counter attacks unaweza ukawaadhibu. Huyu ni mtu anayeweza kubeba akili na notes za Gamondi kwenye kijidaftari kidogo. Mtu anaweza akafunga ama kuifungua Yanga katika hizo nafasi ambazo wachezaji baadhi ya Yanga huwaga wanakimbia. Lakini muhimili mwingine mkubwa sana wa Yanga ni Aucho. Aucho mara nyingi anakuwa shujaa sana wa klabu ya Yanga Africa. Ukilinganisha ndo mchezaji ambaye hata akitoka katika eneo la kiungo unaona leo kweli Yanga anachokifanya si sahihi. Hichi ndo siri kubwa ya Yanga Africa katika kudefend, katika kushambulia. Mara nyingi sana hawa viungo wao wawili Mudathir Yahya pamoja na Khalid Aucho, huku akisaidiwa na Pacome Zouzoua na Maxi Nzengeli, ambao hawa huaga Maxi na Pacome ni runners wazuri sana hasa kwenye flanks au na ukitazama vizuri mpira mechi ya Yanga unaweza ukashuhudia kwamba Maxi Nzengeli huwa anacheza sometimes kama fullback namba 3 ama fullback namba 2 au yani anacheza huku anaibia ndani, akiibia ndani anajua anaondokaje kurudi pembeni, anampa pasi na nili muda.
Jicho lake la pili waga linaendaga kwa namba 10 ambaye ni Azizi Ki. Azizi Ki ni mzuri sana kwenye kutoa mpira katika eneo hili, hata kwa mita zaidi ya 30 anaweza akatupa mpira. Kwa hiyo Azizi akiitupa unaweza ukamuona Maxi akiondoka kwenye ile flanks, Pacome akiondoka kwenye ile flanks. Kwa hiyo unatengeneza washambuliaji kule ndani ya box wanakuwa wengi zaidi, na kukimbia kwa kwenye flanks waga wanakimbia kama wanaingia ndani, hawakimbii kuondoka kwenye kibendera, wanakimbia kuingia ndani. Vile wanavyokimbia kuingia ndani sasa ndio unapomshuhudia sasa Boka akinyosha kupita katika kile kibendera, usawa kibendera. Na spidi ya Boka ifahamike ni kubwa, na sasa hivi ameonekana ndio upande ambao Yanga anapenda kutumia kushambulia kwa sababu ya spidi ya Boka. Kwa hiyo Yanga akishambulia kupitia kule ndio unakuta sasa kwenye boksi wa kwa wachezaji wanne unakuta yupo Maxi, yupo Pacome, yuko Azizi, yuko na namba 9 ama Dube ama Baleke. Vile vile unakuta sasa nje ya 18 pale nje ya boksi anaongezeka mtu kama Mudathiri, anasubiri mpira uanguke ye afanye vori. Vile vile unamkuta fullback ina switch ndani huyu yao yao, yeye ana switch ndani kidogo kuokota mpira ambao utatoka kwa kuokolewa na mabeki ili warudishe huko kwa washambulie. Ndio maana Yanga inaonekana bora zaidi. Hii leo nimekuletea ni namna gani Yanga wanakuwa bora na kwa nini Yanga wanakuwa watu wanapata shida kuwafungua. Lakini kama mtu atakuwa mzuri ama timu itakuwa nzuri kupitia kocha yake, anaweza kaifungua Yanga kivipi? Ule muda ambao wakina Pacome, wakina Maxi, wakina Boka wanakimbia sana katika eneo la uwanja, kuna muda utafika watachoka. Wakichoka wataacha magepu. Zile gepu ambazo wanaacha ndizo magepu sahihi sana ya kuyatumia.